Naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Pia ni mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekoste hapa Tanzania, yani baraza la maaskofu la kanisa la Kipentekoste CPCT. Leo tumekuwa na tukio la baraka sana hapa jijini Dodoma la kuzinduliwa na kuwekwa wakfu rasmi shule ya kipekee sana inayotoa elimu jumuishi. Elimu jumuishi yani wale wenye ulemavu na wale wasio na ulemavu wanasoma kwenye shule ya msingi pre and primary school English medium kwa pamoja. Wenye ulemavu wa kusikia, wenye ulemavu wa kuona, wenye ulemavu wa akili wanasoma pamoja in integrative way na wale walio wazima wasio na shida yoyote. Hiyo ndiyo elimu jumuishi. Na wote tunafahamu kwamba elimu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Lakini elimu hii ambayo ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania, kuna watu ambao wameshindwa kupata elimu hii ambayo ni haki ya msingi kwa sababu tu ni walemavu wa kusikia, kwa sababu ni walemavu wa kuona, au ni walemavu wa akili. Na wako karibu 98% ya watu kama hawa ambao hawako katika mfumo huu wa elimu rasmi. Lakini Mungu ni mwema sana. Hapa jijini Dodoma, dada huyu Antonia na mume wake Dr. Mganya wamepata maono ya kushiriki katika kutoa na kutatua tatizo hili la nchi yetu na jamii yetu kwa kuanzisha shule ya msingi ya Antonia Pre and Primary School kwa lengo la kutoa elimu jumuishi. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu vile vikwazo vyote vya miundombinu bora wao wamevishinda. Shule na miundombinu bora sana. Kikwazo cha wataalamu wa elimu jumuishi wao wamekishinda. Wana wataalamu bora sana. Kile kikwazo cha mazingira bora na mazingira wezeshi kwa elimu jumuishi wao wamekishinda. Kile kikwazo cha vifaa vya kufundishia shule hii Antonia Pre and Primary School wamevishinda. Na kipekee nimevutiwa sana na maono makubwa ya shule hii Antonia Pre and Primary School na kazi kubwa wanayofanya kutoa elimu jumuishi kwa watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo natoa pongezi nyingi sana kwa shule hii. Napenda kutoa wito kwa wazazi mliopo Dodoma, una mtoto ambaye ni kiziwi, una mtoto ambaye ni kipofu, una mtoto ambaye ana utindio wa ubongo au ana tatizo la akili, jawabu hapa Dodoma limepatikana. Antonia Pre and Primary School. Na natoa wito pia kwa Watanzania mikoa yote, wilaya yote, ambao Mungu awape maono haya makubwa na uwezesho wa kuanzisha shule hizi za elimu jumuishi ili kukutana na hitaji kubwa la 98% ya watoto kama hawa ambao hawapati fursa ya haki ya msingi ya kupata elimu kwa sababu ya ulemavu wao. Na kipekee sana napenda nitumie fursa hii kuipongeza shule hii ya Antonia kwa sababu wamewekeza pia katika swala zima la maadili ya mtoto.
Sio tu wanamfundisha kwa kumpa elimu, lakini wanamwezesha pia katika kumjenga katika maadili mema ya kiroho, maadili mema yanayokubalika katika jamii. Na penda kutoa wito wazazi, walezi, kama ambavyo shule hii inafanya kutoa elimu yenye maadili bora ya mtoto, hebu sisi sote tuwekeze katika swala zima la maadili ya watoto wetu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, kwa sababu hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tuwalee watoto katika njia impasayo, ili hata atakapokuwa mtu mzima hawezi kuacha njia hiyo. Tuna msemo mzuri, mkunje samaki angali mbichi. Hebu tuwajengee watoto maadili mema ya kijamii, maadili mema ya kiroho, maadili mema hata ya kimwili na mazingira yote ya maisha yake. Na penda kutoa wito pia kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine mmefanyika kuwa tatizo katika jamii. Mungu tunayemwabudu na tunayemtumikia ni jawabu la wanadamu. Wewe ambaye unajiona kwamba maadili yako hayajanyoka, maadili yako hayako sawasawa, maadili yako yana changamoto kwa sababu yoyote ile au ya malezi jinsi ulivyolelewa, Mungu ni jawabu la maisha ya mwanadamu. Karibu sana, tafuta kanisa na nyumba ya ibada iliyo karibu na wewe. Utahudumiwa, utapona na utarudi kuwa na maadili mema katika jamii. Mungu akubariki na kutakia baraka za Mwenyezi Mungu. Amen.